Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Naam, msikilizaji, ni asubuhi ya tarehe 15 kwa mwezi huu wa tano. Karibu DW.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Majeshi ya Urusi yameanza kujiondoa kwenye mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine wa Kharkiv. Finland inaamini itakabiliana vyema na Uturuki katika jitihada yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Na mamlaka ya Palestina imesema itaukaribisha msaada wa kimataifa katika uchunguzi wa kifo cha mwandishi wa habari wa Al Jazeera. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Urusi vimeanza kuondoka katika viunga vya jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine la Kharkiv, ikiwa ni baada ya kushambulia vibaya mji huo kwa majuma kadhaa. Taarifa hii ni kwa mujibu wa jeshi la Ukraine ambalo limesema pia majeshi hayo kwa sasa yanaongeza mashambulizi yake katika eneo la mashariki lenye utajiri wa kiviwanda. Mkuu wa majeshi wa Ukraine amesema vikosi vya Urusi na vifaa vyake vya kivita kwa sasa vinaelekea upande wa mashariki wa jimbo la Donetsk kwa lengo la kwenda kuwashambulia wanajeshi wa Ukraine waliosalia huko pamoja na ngome yao. Kutokana na hali hiyo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema Ukraine inaingia katika kipindi kigumu cha vita vya muda mrefu, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema Ukraine inafanya jitihada kubwa kuwaondoa wavamizi, lakini matokeo ya vita yanategemea uungwaji mkono wa Ulaya na washirika wake. Berlin. Finland inaamini inaweza kupata suluhu na Uturuki katika kufikia mwisho upinzani wa serikali ya Ankara katika jitihada yake ya kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Akizungumza kabla ya mazungumzo ya mataifa wanachama NATO mjini Berlin, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Finland Pekka Haavisto amesema wanayo imani kuwa wao na Sweden watakuwa wanachama wa NATO. Akirejelea mawasiliano ya simu kati ya rais wa Finland na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, waziri huyo alisema ni muhimu sana kuwasiliana na jirani zao hata kama hawaombi ridhaa yoyote kwa hatua zao za kisiasa. Uvamizi wa Urusi wa Februari 24 dhidi ya Ukraine umebadilisha mtazamo wa kisiasa wa umma huko Finland na nchi jirani ya Sweden, na hivyo kuunga mkono wanachama wa NATO kama ngao yao dhidi ya uvamizi wa Urusi. Ramallah. Mamlaka ya Palestina imesema itaukaribisha msaada wa kimataifa katika uchunguzi wa kifo cha mwandishi wa habari wa Al Jazeera, huku Israel ikisema itachunguza kuzuka kwa vurugu katika mazishi yake. Polisi ya Israel iliuvamia na kushambulia msafara wa waombolezaji wa Kipalestina kwenye eneo la mji mkongwe waliokuwa wamebeba jeneza la mwandishi wa habari Shireen Abu Akleh, tukio ambalo lilisababisha jumuiya ya kimataifa kulilani. Vurugu hizo ziliongeza hasira kwa Wapalestina baada ya mauaji ya Shireen ambayo yametishia kuchochea mivutano ambayo imekuwa ikiongezeka tangu Machi. Cairo. Kundi la dola la Kiislamu huko Misri limedai kuhusika na shambulizi lililowaua wanajeshi watano katika eneo tete la rasi ya Sinai. Kwa mujibu wa shirika habari la Amaq, kundi hilo limedai kuhusika na mauaji hayo Alhamisi. Hata hivyo, habari hiyo imeshindwa kuthibitishwa, ingawa imetolewa katika namna inayofanana na madai ya siku za nyuma kupitia mitandao ya Telegram. Shambulizi hilo liliwahusisha wanamgambo dhidi ya walinzi wa mpakani katika kituo cha magharibi cha mji wa Rafah unaopakana na ukanda wa Gaza. Jeshi la Misri limekuwa katika mapambano na uasi huko Sinai ambayo yaliongezeka zaidi baada ya jeshi la taifa hilo kumpindua rais aliyechaguliwa kidemokrasia mwaka 2013 Mohamed Morsi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Teheran. Vyombo vya habari nchini Iran vimeripoti kuuawa kwa mtu mmoja kutokana katika maandamano ya kupinga kupanda kwa bei ya bidhaa nchini humo. Mamia ya watu walimiminika barabarani katika miji kadha kupinga uamuzi huo wa serikali, ukiwemo wa mji mkuu wa Teheran.
Aliyeuawa bado hajatambulika wala mazingira ya kifo chake, ingawa duru zinaeleza takriban watu 20 wametiwa mbaroni katika maandamano hayo. Jumatatu iliyopita mamlaka nchini Iran ilitangaza msururu wa hatua za kukabiliana na changamoto zinazoongezeka za kiuchumi kama vile kubadilisha mfumo wa ruzuku na kupandisha bei ya bidhaa muhimu ikiwa ni pamoja na mafuta ya kupikia na maziwa. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amempongeza rais mpya wa muungano wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kwa kuchaguliwa kushika nafasi ya wadhifa huo kufuatia kifo cha kaka yake Sheikh Khalifa Al Nahyan. Katika taarifa yake, Rais Biden amesema anampongeza rafiki yake huyo wa muda mrefu kwa kuchaguliwa kuliongoza taifa hilo. Katika taarifa hiyo, rais huyo wa Marekani ameongeza kusema anafikiria zaidi kufanya kazi pamoja na Mohammed bin Zayed kwa kuongeza ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili na watu wake. Bin Zayed amekuwa akiendesha shughuli za utawala za Umoja wa Falme za Kiarabu kwa miaka mingi hata kabla ya kifo cha kaka yake ambaye alikuwa akiugua kwa muda mrefu. Na hatimaye Herat. Mikahawa katika mji wa magharibi mwa Afghanistan wa Herat jana Jumamosi ilianza tena kuruhusu familia kula chakula pamoja, siku chache baada ya wamiliki kusema mamlaka ya Taliban ilikuwa imewaagiza kuwatenga wanaume na wanawake. Awali Alhamis, wamiliki na wasimamizi kadha wa mikahawa walisema walipokea maagizo kutoka kwa wizara ya kukuza uadilifu ya kuwazuia wanaume na wanawake kula nje pamoja. Pamoja na wasimamizi hao kutoa taarifa hiyo kwa umma, lakini wizara ilikanusha kutoa amri ya namna hiyo. Tangu kurejea kwao madarakani mwaka jana, Taliban wameongeza kuweka sheria zinazowatenga wanaume na wanawake kulingana na itikadi zao. Na kabla ya kumaliza taarifa hiyo ya habari, tena ni muktasari wake. Majeshi ya Urusi yameanza kujiondoa katika mji wa pili wa ukubwa wa Ukraine wa Kharkiv. Finland inaamini itakabiliana vyema na Uturuki katika jitihada yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Na mamlaka ya Palestina imesema itaukaribisha msaada wa kimataifa katika uchunguzi wa kifo cha mwandishi wa habari wa Al Jazeera. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn, nami ni Sudi Mnette.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.